Habari za muda huu mtazamaji wa Television Tumaini popote pale ulipo, nikiamini ya kwamba umzima wa afya na karibu katika Tumaini Habari, ikiwa leo ni Jumatano ya Desemba 4. Jina langu naitwa Frank Godfrey na haya ndio ambayo ninakwenda kuletea katika Tumaini Habari siku hii ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aagiza fedha za miaka 63 ya uhuru zielekezwe kutoa huduma za kijamii. Jaji Warioba asema uchaguzi wa serikali za mitaa uliingia dosari. Rais wa Korea Kusini anakabiliwa na mashtaka baada ya jaribio la kuweka sheria ya kijeshi. Na mtazamaji, na katika habari za michezo na burudani, waandaaji wa mbio za riadha watakiwa kuzisajili. Na mtazamaji, karibu tuianze Tumaini Habari hadi tamati yake, na tunaanza na taarifa inayohusu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara kwa mwaka 2024 yafanyike katika ngazi ya mikoa na fedha zilizotengwa katika kila taasisi kwa ajili ya maadhimisho hayo zielekezwe katika kutoa huduma za kijamii. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Amesema kila mkoa uhakikishe wilaya zake zinafanya shughuli za kijamii ikiwemo upandaji miti, usafi wa mazingira katika maeneo ya kijamii kama vile kwenye masoko, hospitali, kambi za wazee na wenye mahitaji maalumu, mashindano ya michezo mbalimbali pamoja na makongamano na midahalo ya kujadili maendeleo endelevu ambayo nchi yetu imefikia katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru. Amesema kuwa serikali inatoa wito kwa wananchi kushiriki katika shughuli hizo ili kujivunia sifa za kipekee ambazo zimetokana na uhuru wetu.
Kwa niaba ya serikali, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote na makundi yote kwa kuendelea kudumisha uhuru, amani, umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa taifa letu. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru Tanzania bara kwa mwaka 2024 yatafanyika katika ngazi ya mikoa na wilaya zote nchini.
Ameongeza kuwa shughuli za maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka 2024 zilianza tangu tarehe 2 na zitafanyika mpaka tarehe 9 Desemba, siku ya kilele.
Hivyo sherehe za mwaka huu hazitakuwa na gwaride na shughuli nyingine za kitaifa. Aidha, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza fedha zilizotengwa katika kila taasisi kwa ajili ya maadhimisho haya zielekezwe katika kutoa huduma za kijamii.
Kauli mbiu inayosema miaka 63 ya uhuru Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Meki Makali, Tumaini Habari.
Naibu wa Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka wadau wa maendeleo wa nchi za Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kujifunza matumizi bora ya nishati ikiwemo umeme ambao kiasi kikubwa hupotea kwa matumizi holela, hali inayosababisha nishati kupungua pasipo na sababu. Mwandishi wetu wa kutoka huko mkoani Arusha, Rai William, ana ripoti zaidi.
Dr. Biteko ametoa kauli hiyo katika mkutano wa kikanda wa matumizi ya nishati safi uliokutanisha mawaziri wa nishati kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC na nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC.
Toa wito kwa wadau wote wa maendeleo tuendelee kutoa mchango wetu kwenye uwekezaji kwenye ufanisi wa matumizi ya nishati hapa nchini, lakini bado tunazo changamoto nyingi za kuhakikisha kuwa umeme tunaozalisha unakuwa unatumika, Kiswahili chake na kikosa, unatumika kwa namna ambayo haileti gharama kubwa. Kwa mfano, kwa ufanisi, kwa mfano Kuna sababu gani ya mtu anatoka kwenye nyumba yake, hayumo ndani ya nyumba, anaacha taa zote zimewaka wakati wote? Unakuta AC inazunguka, hakuna mtu ndani. Kitendo hicho cha kutumia umeme hivyo bila kuwa na ufanisi, unaongeza mzigo kwenye uzalishaji wa umeme, umeme ambao kiasi fulani ambao ungepatikana ungetusaidia wote.
Nishati bora haihusu tu kuhifadhi rasilimali, unahusu pia kufungua fursa mpya. Mifumo yenye nishati bora inapunguza gharama za uendeshaji kwa biashara na hivyo kuna kuwawezesha kukua kwa ajira.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Felchesmi Mramba anaeleza mkakati wa kitaifa la Tanzania katika matumizi ya nishati safi.
Pamoja na mambo mengine, tumeangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia Watanzania kutumia nishati kwa ubora na kwa uangalifu, hii ikienda sambamba na kusimamia aina ya vifaa vinavyoingizwa nchini, vifaa vinavyotumia umeme, ili tuweze kuingiza vifaa vyenye ufanisi na kuepuka kuingiza nchini vifaa visivyokuwa na ufanisi na ubora unaotakiwa.
Mwakilishi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya yani EU Mark Stalmans anaeleza ushirikiano wao na nchi za ukanda wa EAC na SADC.
This is the first regional organization conference of
Huu ni mkutano wa kwanza wa kikanda. Kwangu natamani kuona mashirikiano yenu ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto ya matumizi ya nishati safi na kufikia maendeleo endelevu ya nchi za kikanda.
regional levels, regional regulation as well.
Asante Rai William kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Katika kutokomeza ukatili dhidi ya mtoto, kikosi cha wanamaji dawati la jinsia na watoto kimetoa elimu kwa watumiaji na wasafirishaji haramu wa binadamu ikiwa ni kuunga mkono siku 16 za kutokomeza vitendo hivyo. Mwandishi wetu Edvista Tarimu ana undani wa taarifa hii.
Ni katika mwendelezo wa utoaji elimu kwa makundi mbalimbali katika jamii, kikosi cha wanamaji dawati la jinsia na watoto limewafikia watumiaji wa vyombo vya majini na kuwapa elimu ya ukatili pamoja na elimu ya usafirishaji haramu wa binadamu. Akitoa elimu hiyo iliyofanyika katika bahari ya Hindi, mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka kikosi cha wanamaji jeshi la polisi, mkaguzi wa polisi Avelin Temba amesema kuwa umekuwa ni utaratibu wa dawati hilo kuyafikia makundi hayo na kuyapa elimu ili kujenga uelewa wa pamoja juu ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili.
Tumefanya uelimishaji kwenye boti tukiamini wazazi wote wamepata elimu ya ukatili na jinsi ya kukaa na watoto, lakini pia wamepata elimu juu ya malezi ya watoto. Msimu huu wa likizo tunaamini wazazi wote watakuwa wamepata elimu ya kuweza kuongea na watoto wao nyumbani, lakini pia kuwauliza maswali wale ambao watakao kuwa wametoka mashuleni juu ya nini wanazokutana nazo, labda ni changamoto, juu ya walimu, juu ya watu ambao wanaishi nao, ili kuzuia vitendo vya ukatili.
Naye mkaguzi wa polisi Shafii Lubarati akagusia vitendo vya baadhi ya watu kufanya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na atakayekwenda kinyume na sheria, mkono wa sheria utachukua hatua.
Tunaadhimisha siku 16 za ukatili dhidi ya mtoto na tumetoa elimu hiyo tukiwa kwenye boti. Dhamira yetu na dhima kubwa ya kikosi cha Human Trafficking Child Protection ni kuweka awareness kwa wananchi wote waelewe nini haswa maana halisi ya usafirishaji haramu wa binadamu na ulinzi kwa mtoto, ili kupunguza madhara na madhira makubwa yanayowakuta watoto wetu wa Kitanzania hasa kwenye ukatili unaoendelea kwa sasa, lakini pia kuwapa wananchi elimu ni nini haswa tunaposema maana ya usafirishaji haramu wa binadamu, ili kuzuia wimbi kubwa la mabinti, haswa mabinti wanawake wanaosafirishwa kutoka Tanzania kwenda nchi za nje na kufanyishwa biashara zisizo halali ambazo ni pamoja na utumishwaji wa ngono na tabia nyingine tofauti.
Aidha, mkaguzi wa jeshi la polisi Avelini Temba amewataka wazazi kukaa pamoja na watoto wao na kuelekeza mambo muhimu yatakayowasaidia katika kipindi hiki cha likizo.
Ningependa wazazi wote waweze waongee na watoto wao hasa kipindi hiki cha likizo, kwa watoto wale wanaosoma shule za boarding, lakini pia kwa watoto wale ambao wao hawawalei, wanakaa labda kwenye familia ambazo wako mbali nao. Ni muda mzuri wa kuongea na watoto, Kuwauliza maswali, lakini pia kuwafanya rafiki, lakini pia kuwaelimisha juu ya ukatili ambao unaendelea katika nchi yetu kwa sasa. Kumwambia mtoto ukatili upo, kumwambia mtoto kuna maradhi, kumwambia mtoto, kumuonya vitendo vibaya ni dhidi ya ushoga na mambo ya matumizi mabaya ya madawa ya kulevya.
Mwanaisha Hamisi, mkazi wa Zanzibar, ni miongoni mwa wasafiri hao waliopata elimu hiyo na hapa anaeleza matarajio yake.
Na tunawashukuru Jeshi la Polisi, muendelee kutupa elimu za kijinsia kwa sababu tunasikia tu, hatujui nini ndio nini, lakini tumepata sababu, tumepata maeneo ya kwenda kupeleka shida zetu. Kwa kweli tunawashukuru sana, tumefurahi, shukrani. Tutaendelea kukufuatilia na pia mmetuelekeza sehemu sahihi mnazopatikana. Basi sikupata mimi, amepata jirani yangu, basi mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza, ni balozi wa kufikisha ujumbe.
Mafunzo hayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na jeshi hilo yakiwa na lengo la kutoa elimu kwa jamii kuhusu ulinzi wa mtoto na kuzuia biashara haramu ya binadamu ili kupunguza madhara na mahadhila yanayowakuta mabinti wanaosafirishwa kwenda kufanyishwa kazi zisizo halali. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.
Asante Edvesta Tarimo kwa taarifa hiyo. Chuo cha Bahari nchini DMI kimesema kitaendelea kutoa elimu ya bahari kwa kuongeza kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya uzamiaji majini pamoja na kuongeza mashirikiano mazuri na wadau mbalimbali hapa nchini. Pia chuo hicho kimetakiwa kuendelea kuzalisha wataalamu wa kutosha wa masuala ya bahari kutokana na uwepo wa uhitaji mkubwa katika kuchangia ajira pamoja na kukuza uchumi hapa nchini. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la bandari Zanzibar, Joseph Abdalla Meza, wakati akifungua kongamano la tatu la kitaaluma la chuo cha DMI lililowakutanisha wadau mbalimbali kwa lengo la kubadilishana uzoefu ili kuleta tija zaidi.
Kiwa sote tuendelee kujifunza ili tuweze kufanikiwa. Elimu, Baba wa Taifa alisema elimu ni kama mnara mrefu, kadri unavyopanda juu unaona mbali zaidi. Kwa hivyo na sisi tusitosheke na pale tulipofika, tuende mbali zaidi. Lakini pia wanasema kushare kile ambacho unakifahamu kuwa unashare na wenzako. Usibakie nacho tu ukasema mimi ndio mtaalamu wa jambo fulani, kwa hivyo chuo wakinitaka ni mimi, wasiponitaka ni mimi, au mwingine akasema labda pengine kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi sitaki kushirikiana na mtu. Kwa hivyo ni suala la mashirikiano, ni suala muhimu sana, tushirikiane ili tuweze kuiendeleza nchi yetu. Lakini pia haya yote yasingewezekana isipokuwa nadhani, na ndivyo ilivyo, tuna walimu na wakufunzi wazuri. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo pia wanafanya.
Mkuu wa chuo cha DMI Profesa Tumaini Gurumo, pamoja na kushukuru serikali kwa kuendelea kuwekeza, amesema lengo kubwa la chuo hicho ni kuhakikisha nchi inakuwa na wataalamu wa kutosha wa masuala ya bahari, kufanya utafiti, na hivi sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaoenda kusoma fani mbalimbali katika chuo hicho ukilinganisha na hapo awali.
Mwaka huu hii ni convocation yetu ya tatu. Tulianza mwaka juzi, mwaka jana tulikuwa na ya pili na mwaka huu tuna convocation ya tatu. Convocation ya mwaka huu tumeipa theme ambayo ni Investing in Maritime Education and Training. Kwa nini tunataka tuangalie mwaka huu habari ya kuinvest au kuwekeza? Tena si kuwekeza tu, kuwekeza kimkakati katika sekta hii ya Maritime Education and Training, elimu na mafunzo ya bahari. Tunataka tuone namna ya kuwekeza kimkakati kwenye elimu hii kwa sababu tunaona namna ambavyo nchi yetu inasonga mbele ikiweka msisitizo kabisa katika matumizi ya bahari kwa ajili ya manufaa ya kiuchumi, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania, Watanzania mmoja mmoja na familia wananufaika kupitia hii bahari.
Mkurugenzi wa huduma ya meli na bandari ZMA Rajabu Ali Rajab amesema usafirishaji wa njia ya bahari Unachukua asilimia 90 ya usafirishaji wa njia nyingine, hususani yanapotokea majanga mbalimbali yakiwemo magonjwa. Hivyo ametoa wito kwa wadau kuendelea kushirikiana ili kuboresha zaidi.
Mimi nitoe wito tu kwa vijana ambao wanamaliza shule katika shule mbalimbali Tanzania kuweza kujiunga na chuo chetu hichi, chuo cha bahari, ili kuweza kunufaika na kozi mbalimbali ambazo zinatolewa. Soko kubwa lipo ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kwenye swala la uchumi tunasikia viongozi wetu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia kwa kiwango kikubwa sasa swala la uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa kiwango kikubwa unatakiwa mwanafunzi tuweze kupita katika chuo cha bahari, tukisoma fani za maritime, basi tutaweza kukuza uchumi wetu na nchi yetu kupiga hatua kutoka eneo ambalo tupo sasa hivi na kuweza kusogea mbele zaidi.
Chuo hicho cha Bahari Dar es Salaam kimetoa zaidi ya wahitimu 3,000 na kimejipanga kusogeza mafunzo sehemu mbalimbali nchini kwa lengo la kutanua wigo wa taaluma ya ubaharia. Ivan Tone Kazimoto, Tumaini Habari.
Naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa Beth Chodi amehitimisha ziara yake ya siku 7 kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa lengo la kuongeza ufahamu wa hali mbaya ya usalama wa chakula, lakini pia kuhamasisha msaada zaidi ili kubadilisha mwenendo wa kutishia usalama wa njaa katika nchi hiyo. Tupate simulizi zaidi.
Ujumbe huo uliongozwa na mkurugenzi mkuu msaidizi wa FAO na mwakilishi wa mkoa wa Afrika Abebe Haile Gabriel pamoja na mkurugenzi wa ofisi ya dharura na ustahimilivu ya FAO Rein Paulsen, ambapo walikutana na watu walioathirika na migogoro pamoja na maafisa wa serikali, washirika wa wafadhili na wafanyakazi wa misaada ili kuongeza majibu endelevu kwa viwango vya juu vya njaa.
Maeneo ambayo tumeweza kutembelea Kivu Kaskazini na Kusini na maeneo mengine hapa mashariki mwa nchi ni mahali ambapo unaona baadhi ya viwango vya juu vya ukosefu wa chakula. Kwa kweli, unajua watu wengi katika kambi hizi wako katika awamu hii ya IPC ya 4 ambayo ni dharura inayopakana na janga la 5.
Kulingana na uchambuzi wa hivi karibuni wa usalama wa chakula iliyotolewa mnamo Oktoba, kati ya Julai na Desemba 2024, takriban watu milioni 25.6 nchini DRC, sawa na asilimia 22 idadi ya watu wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.
Nadhani pia ni muhimu zaidi ya kile ambacho wenzake huleta kama wakala wa kiufundi kuweza kutoa huduma na bidhaa za aina hiyo. Pia tuna toleo la kipekee kwa sababu ya uhusiano wetu na serikali za kitaifa, na kuna jukumu kwa serikali za kitaifa kuchukua hapa kwa suala la sera bora ambazo zinatusaidia upatikanaji wa ardhi.
FAO kwa sasa inasaidia kaya 25,000 zilizo katika mazingira magumu na takriban watu 150,000 katika Kivu ya Kaskazini na Ituri kupitia programu ya Cash Plus. Katika Kivu Kusini, FAO imefikia zaidi ya kaya 50,000 zilizo katika mazingira magumu kwa muda huu. Ili kuendeleza na kupanua juhudi zake, FAO inaomba dola milioni 330 mnamo 2025 kusaidia hatua za dharura za kilimo na ujasiri ambazo ni ongezeko kidogo kutoka mwaka jana kutokana na hali mbaya ya usalama wa chakula na maisha. Kwa fedha hizo, FAO inapanga kuwafikia watu zaidi ya milioni 3. Bruno Bomola, Tumaini Habari.
Mtazamaji, kwa simulizi hiyo inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirejea tena Tumaini Habari, nikusihi endelea kubaki nasi. Na mtazamaji, na kama unajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari na tunasonga mbele. Mara hii tuelekee huko mkoani Tanga. Jimbo Katoliki la Tanga limepata mapadri Wapya 8 na mashemasi watatu, ambapo ibada hiyo imeongozwa na Mhashamu Askofu Thomas Kiangio wa jimbo hilo, huku akiwaasa vijana kusikiliza sauti ya Mungu na kuacha kusikiliza sauti nyingine za ulimwengu. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka huko mkoani Tanga.
Ibada hiyo imetanguliwa na maandamano mpaka kanisa kuu la Mtakatifu Antonio Padua na yakafanyika madhehebu ya ushemasi na upadre. Baada ya ibada hiyo nikafanya mahojiano na mkurugenzi wa miito Jimbo Katoliki la Tanga, Padri Simon Chakusaga. Hapa amewataka vijana kusikiliza sauti ya Mungu ili kujua wito wake ni upi.
Vijana wafungue masikio ya mioyo ili kusudi waweze kusikia sauti ya Mungu. Mungu yupo bado na anaendelea kuita. Wasivutwe na sauti nyingi za malimwengu, badala yake wajaribu kumfungulia Mungu masikio ya moyo ili kusudi waweze kumsikia akiwaita. Uhalisia huo ambao kimsingi ni kama haujawahi kutokea katika jimbo letu la Tanga. Leo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwapata mapadre hao 8, lakini pia na mashemasi watatu. Hii inatuashiria kwamba utume ndani ya jimbo la Tanga bado ni mkubwa na bado unahitajika. Maandiko yanatuambia mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno. Lakini wakati huo huo wanapoomba, sio waombe mtoto wa fulani awe, anuie kwamba na mimi ningepata, ningeomba na mtoto wangu walau apate mafunuo ya kimungu na walau aisikie sauti ya Mungu anayemuita kuja kumtumikia katika maisha haya ya kipadre.
Nao baadhi ya mapadri wapya hapa wakaeleza furaha yao baada ya kufika katika hatua hiyo.
Majina yangu ni Padre Samuel Anthony Shekilele. Cha msingi vijana ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili basi Mungu aweze kuwaonyesha, ili watakapoingia kwenye wito huo waweze kuishi kwa amani, furaha na upendo, kwa sababu tunapoingia kwenye wito pasipo matakwa yetu si wenyewe na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi lazima hatutakuwa na furaha, hatutakuwa na upendo, hatutakuwa na amani kwenye wito huo.
Naitwa ndugu mdogo sana Robert Andrea Msalila, ni mwanashirika wa Fransiskani wa Konventuali. Ya kutokuogopa na kuvumilia. Mambo yanapokuwa marefu kidogo, yanatakiwa uvumilie kwa upendo, lakini na kwa sala, na pia kuwa mtu wa kawaida.
Jina naitwa ndugu Shemasi Simon Michael Shimbe, Franciscan Conventuali. Mwanadamu kushiriki utume na mwana wa Mungu. Vijana lazima tuchangamkie fursa hiyo, na kwa neema ya Mungu nasi tuweze kushiriki na kijana Kristo.
Wakristo na watu wenye mapenzi mema wakidumu katika sala na maombi, kanisa litaendelea kuvuna vijana wengi kukimbilia miito mitakatifu. Nikiripoti toka Chumbageni, kanisa kuu la Mtakatifu Antonio Padua, Jimbo Katoliki la Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Asante Dominic Maro kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tanga. Zaidi ya watalii 300 wa ndani na nje ya nchi wanatarajia kutembea katika tamasha la matembezi ya msituni katika hifadhi ya mazingira asilia Magamba iliyopo wilaya ya Lushoto mkoani Tanga ili kuweza kujionea mazingira ya misitu ya asili iliyotunzwa ikiwamo wadudu na wanyama ili kuhamasisha utalii katika msitu huo. Taarifa zaidi na Monica Msomba.
Muhifadhi misitu wilaya Lushoto Hassan Sengerere amesema matembezi hayo ni sehemu ya kuhamasisha utalii, hivyo watembeaji wataweza kuona mnyama mbega mwenye rangi nyeusi na nyeupe na mandhari ya kuvutia.
Tuko na tukio kubwa inaitwa Magamba Forest Walkathon and Adventure. Lengo la tukio hili ni kuboresha na kuhamasisha utalii ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Katika tukio hili ambalo litaanza tarehe 4 na kutamatishwa tarehe 7, katika tukio hili ambalo linatarajiwa kufanyika siku hizo nilizotaja hapo nyuma, washiriki Watakuwa na uwezo wa kuangalia mazingira tofauti, mazingira halisi ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba, ambapo wanaweza kujionea msitu jinsi ulivyokuwa umefunga kutokana na uhifadhi, lakini pia wanaweza kujionea viumbe mbalimbali ikiwemo wanyama wadogo wadogo kama black and white colobus monkeys. Wanaweza kaona vipepeo, wanaweza kaona ndege, wanaweza kaona vinyonga wa pembe tatu na wengine wa pembe mbili. Lakini pia ndani ya hifadhi ya asili ya Magamba kuna vivutio vingine ambavyo ni vilele vya milima, kama hapa kuna Kigulu Hakwewa ina mita 1883, lakini pia kuna bwawa tunaita Grewal, bwawa la Grewal, ambapo akiwa pale hata siku nyingine nje ya tukio hili la leo anaweza akacamp kwa siku ambazo anaweza akakaa pale.
Kwa upande wake, mratibu wa tamasha la matembezi msituni Nelson Machibya ameeleza namna tamasha hilo litakavyokuwa na kiasi cha kilomita ambazo washiriki watatembea.
Magamba Walkathon and Adventure ni tukio maalum ambalo linafanyika ndani ya msitu wa asili wa Magamba. Ni tukio pekee linalofanyika Tanzania la kutembea ndani ya msitu. Lengo kubwa la walkathon hii ndani ya msitu ni kuweza kuhamasisha utalii ekolojia, na ndio maana tumechagua msitu wa Magamba ambao ni msitu mzuri, watu wanaweza wakapita ndani ya msitu wakiwa wanatembea kwa ajili ya kuona aina mbalimbali za mimea, wadudu, lakini vipepeo. Kuna vinyonga vya namna mbalimbali, kuna vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya msitu. Hivyo tumehamasisha kuja kutangaza vivutio vilivyomo ndani ya msitu wa asili wa Magamba kwa kuandaa walkathon hii.
Hifadhi ya msitu wa Magamba imefunikwa na miti asilia yenye kuleta muonekano wa mandhari nzuri kwa watalii sambamba na bwawa lenye ubata wa kuvutia watalii. Hata hivyo, watembeaji watatembea umbali wa kilomita 5, 10, 20 na kilomita 40 kwa waendesha baiskeli, ambapo wataanzia katika kilele cha Kigulu Hekwewa na kumalizika hapo. Monica Msomba, Tumaini Habari.
Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jaji Joseph Warioba ameonya kwamba endapo dosari zilizojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwezi Novemba 27 mwaka huu hazitarekebishwa wakati huu taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani, amani inaweza kutoweka. Jaji Warioba amezitaja baadhi ya dosari hizo kuwa ni uwepo wa kura bandia alizodai zimewekwa na wasimamizi wa uchaguzi, lakini pia kuinguliwa kwa wagombea wa baadhi ya vyama vya siasa kwa madai ya kutokidhi vigezo pamoja na matumizi mabaya ya vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi kuhusishwa kwenye masuala ya siasa. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Kwamba hii itazuia yale yaliyotokea 2019 na 2020, mchakato ulio ambao tumeumaliza sasa hivi, yametokea yale yale, yametokea yale yale, na chanzo chake zaidi ni wasimamizi wenyewe wa uchaguzi. Hili ni kwangu ndio naliona kama tukiendelea na utaratibu huu tunajenga mazingira ya kuja kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu.
Jamii imetakiwa kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kugundua magonjwa mapema na kuchukua hatua za haraka za matibabu kama vile shinikizo la damu, kisukari na saratani ambayo mara nyingi hayana dalili za awali. Taarifa yake Rehema Abrahamu kutoka huko mkoani Kilimanjaro inasomwa hapa studioni.
Hayo yamezungumzwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu wakati wa ufunguzi wa kambi ya madaktari bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan inayoendelea katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi mkoani Kilimanjaro.
Amesema kuwa magonjwa ambayo mara nyingi hayana dalili za awali, hivyo jamii inapaswa kufanya vipimo mapema ili kugundua matatizo ya kiafya kabla hayajawa makubwa na kupunguza hatari ya kupata matatizo makubwa ya kiafya baadaye.
Tunangoja mpaka uko kitandani, huwezi tena kutembea, huwezi tena kufanya chochote, ndio unakimbizwa hospitali. Hapana, tumepata madaktari bingwa bobezi, na ndio maana nikasema mwe mabalozi wazuri, kawaambieni watu waje, hata kama unajiona wewe unatembea, lakini huwezi kujua tatizo lako nini.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Mawenzi Dr. Edna Joy Munisi amesema kuwa kuna jumla madaktari bingwa zaidi ya 66 ambao watatoa huduma bobezi kwa wananchi wa kanda ya kaskazini.
Kuna jumla ya madaktari bingwa na bingwa bobezi 66 ambao wako hapa Mawenzi, na huduma ambazo wanazitekeleza ni huduma za kibingwa zipatazo 19.
Nao madaktari wanaotoa huduma kwa wananchi wamesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kupima afya, ambapo wametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kupima afya zao.
Kwa kinachofanyika, tunajua Wizara ya Afya tuna organize zoezi hili katika kanda zetu, ambapo moja ya hospitali inakuwa ina host zoezi hili kwa kila wakati.
Serikali na taasisi za afya zinapaswa kutoa huduma kwa jamii ili wananchi waweze kupata huduma hizi bila vikwazo, na hiyo itasaidia kuimarisha afya, kupunguza mzigo wa magonjwa kwa jamii.
Mtazamaji, taarifa kutoka huko mkoani Kilimanjaro inanipa wasaa sasa wa kuvuka mipaka ya Tanzania hadi ng'ambo. Tuelekee huko Vatican ambapo tunaelezwa kwamba Papa Francis ameendelea na mzunguko wake wa katekesi juu ya Roho Mtakatifu, ambapo kwenye hadhira kuu ya kila Jumatano ya wiki hii amegusia jukumu la kuhubiri katika kanisa, akiwahimiza wahubiri kutegemea maudhui ya Injili na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Akihutubia waamini walikusanyika katika uwanja Mtakatifu Petro, Papa alitafakari juu ya barua ya kwanza ya Petro ambapo Papa wa kwanza aliwaelezea mitume kama wale waliohubiria habari njema kupitia Roho Mtakatifu. Papa Francis alieleza kwamba katika usemi huu tunapata mambo mawili ya msingi ya mahubiri ya Kikristo ambayo ni Injili na njia zake ambayo ni Roho Mtakatifu. Akitafakari kwanza juu ya maudhui, Papa Francis alikumbuka matumizi ya neno Injili katika Agano Jipya. Papa Francis aliendelea kusema kwamba mahubiri ya Yesu na baadaye yale ya mitume pia yana majukumu yote ya kimaadili yaliyotokana na Injili.
Wabunge wa Korea Kusini wameanza kumfungulia mashtaka rais wa nchi hiyo baada ya hatua yake ya kuweka sheria ya kijeshi. Tupate simulizi zaidi.
Vyama vimewasilisha mswada wa kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk kufuatia juhudi zake za muda mfupi za kuweka sheria ya kijeshi. Juhudi zake za muda mfupi za kuweka sheria ya kijeshi pia zimekuwa na athari za kidiplomasia na kifedha. Katika bunge la kimataifa, katibu mkuu wa bunge amepiga marufuku jeshi la polisi kuingia katika taasisi hiyo na kuahidi kuwa wanajeshi watawajibika kisheria kwa uharibifu wowote wa kimwili na vitendo visivyo halali vinavyofanywa wakati wa masaa 6 ya sheria ya kijeshi. Kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha Korea Kusini cha MBC, takribani wanajeshi 230 wenye silaha waliingia katika viwanja vya bunge kupitia helikopta 24. Rais alisema sheria ya kijeshi inahitajika ili kulinda nchi kutoka vikosi vya Korea Kaskazini na kuondoa vipengele vya kupambana na serikali. Lakini chini ya saa 2 baada ya tangazo lake, wabunge walimkabidhi rais kukusanyika katika bunge la kimataifa na kupiga kura kuzuia uamuzi wake. Baadhi ya kura ya bunge, Rais Yoon alitangaza kuwa anabadilisha uamuzi wake wa sheria ya kijeshi.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirejea itakuwa ni wasaa Wa habari za biashara na uchumi, ni kusi endelea kubaki nasi. Na mtazamaji, ni wasaa sasa wa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja niungane na mwana michezo wetu Nicholas Kiroko, yeye ni mwenye undani wa habari za michezo na burudani.
Naam, shukrani sana kwenye habari za michezo yako mengi. Tuanzie na taarifa zetu za michezo katika anga la kitaifa hapa ambapo waandaaji wa mashindano ya riadha wametakiwa kuhakikisha wanayasajili kwenye vyombo husika ili washiriki wapate stahiki zao kama kawaida. Mwenzetu Rai William kutoka pale Arusha, taarifa yake inasomwa hapa studio.
Kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Boniface Tampa amewataka wadau wanaoandaa mashindano ya mbio za ridhaa kuhakikisha yanasajiliwa kwenye Baraza la Michezo la Taifa ili kuwezesha washiriki kupata stahiki pindi wanapopata madhara wakiwa michezoni.
Hiyo lazima isajiliwe rasmi na Baraza la Michezo la Taifa, ipate vibali vyote na wazingatie kanuni. Lakini vile vile nilisisitiza kwamba kwa waandaaji wazingatie taratibu za uandaaji wa mashindano ikiwemo kujali afya za wanamichezo.
Tampa ametoa wito huo wakati wa mashindano ya riadha ya Tanfoam Marathon jijini Arusha, ambapo amesisitiza umuhimu wa uboreshaji miundombinu pamoja na vifaa. Mbio hizo zimejumuisha umbali wa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, huku mshindi wa kwanza akipata kitita cha shilingi milioni 5. Baadhi ya wadau wa michezo na washiriki wanaeleza umuhimu wa mbio hizi katika kuibua vipaji.
Ni swala ambalo linatia moyo kwa sababu michezo inaleta ajira, inasaidia pia kuchangamsha mji.
Imekuwa ni mara chache sana kuwepo na mbio kama hizi Arusha. Unakuta kuna mbio zinakuwepo lakini hazina pesa nyingi kama hizi. Tunashukuru Mungu kama sisi wanariadha tumepata kipato, ukipambana ukaingia kwenye nafasi ya ushindi unapata kipato. Pia tunaomba wadau wawepo wengi wengi zaidi na zaidi.
Na maana kwenye upande mzima wa riadha, kwingineko ni kwamba washiriki wa mafunzo ya michezo kwa jamii wameishukuru serikali kwa kuwawezesha kupata kushiriki katika mafunzo hayo yanaendelea katika wilaya ya Liwale pale mkoa wa Lindi. Na mafunzo hayo yameratibiwa na BMT, Baraza la Michezo la Taifa BMT, kwa kushirikiana na ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania kwa muda wa siku 5 yaliyoanza Disemba 2 mpaka pale Disemba 6 katika viwanja vya shule ya sekondari ya Rashidi Mfaume Kawawa. Na mafunzo hayo yanahusisha michezo kadhaa ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa netball na mpira wa wavu pamoja na kikapu na riadha kwa ujumla.
Yametuelimisha zaidi. Ninaahidi ya kwamba ninapotoka hapa watoto wangu wataenda kupata kitu cha maana na itawasaidia kwa sababu tumepata mambo mengi na ni mazuri. Lakini pia nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa ubalozi wa Ufaransa kwa kuisaidia mafunzo haya. Lakini pia ombi letu kubwa ama ombi langu kubwa, tulikuwa naendelea kuwaomba isiwe mwisho, basi endelee kutufunza siku kwa siku ili kupata elimu zaidi, tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze nayo kupata elimu juu ya michezo, maana michezo ni afya, michezo ina faida katika maisha yetu ya kila siku.
Kwingineko ni kwamba klabu ya soka ya Fountain Gate FC wameendelea kujinoa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wapinzani wao Mweta Sports Center wa kombe la shirikisho utakaopigwa Disemba 7 mwaka huu. Na akizungumza kuhusiana na maandalizi yao kwa ujumla, msemaji wao Isa Mbuzi amepata nafasi ya kuelezea juu ya namna ambavyo maandalizi kwa sasa yalivyokuwapo, lakini pia ameelezea wale wachezaji ambao walikuwa majeruhi sasa wameanza kurejea viwanjani, hasa kwenye mazoezi na kuhakikisha kwamba muda si mrefu wataungana na wenzao.
99% ya wachezaji wote wanaendelea vizuri isipokuwa wachezaji wachache tu ambao walipata majeraha kwenye mechi zilizopita, akiwemo Shafiki Batambuze, na yeye pia ameanza kurejea taratibu taratibu akifanya maandalizi yake binafsi kabla hajaungana na wenzake kuelekea kwenye mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo wa tarehe 7 ni mchezo muhimu sana kwetu sisi Ili kurejesha hali na ari ya wachezaji.
Na asante sana. Hayo ni kwenye upande mzima wa anga la kitaifa. Katika rubaa za kimataifa pale nchini Ujerumani ni kwamba jana kulikuwa na mechi kati ya Bayern Munich pamoja na Bayer Leverkusen iliyoisha kwa Bayern Munich kufumuliwa bao 1-0 na kutolewa rasmi sasa kwenye kombe la FA la Ujerumani. Weekend iliyoisha Bayern ilibaki kidogo tu icheze kichapo kutoka kwa mahasimu wao wa karibu kabisa Borussia Dortmund. Bao la dakika la mwishoni kabisa ilisaidia wao kupata sare ya bao 1-1. Wanazi wa Bayern Munich wameanza kelele kuwa akili za Kompany ambaye ni kocha wa klabu ya soka ya Bayern Munich hazijakomaa kuiongoza Bayern Munich, na wanaamini timu hiyo haiwezi na haichezi vizuri mpira wa kuvutia, mpira wa sambusa, mpira biriani, na hivyo atafute kocha mwingine ambaye anaweza akafanya kazi kubwa sana kuifanya Bayern Munich irejee katika kiwango chake kile ambacho kimezoeleka na mashabiki wa soka, hasa wanazi wa klabu hiyo ya Bayern Munich pale nchini Ujerumani. Lakini je, hayo ni maoni ya hao. Wewe je, unalitazama vipi hili na unaonaje kiwango chao? Mimi nahitimisha hivi ndugu zangu kwenye habari za michezo, kwako.
Asante Nicholas Kiroko kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA.
Naam, utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mifumo ya anga inaonyesha ni maeneo mengi hapa nchini yanatarajia kuendelea kupata mvua. Hali hii inatokana na kuwepo kwa upepo wenye unyevunyevu unaovuma kutoka kusini mashariki mwa nchi na kutoka kaskazini mashariki. Hivyo basi upepo huo unatarajia kuendelea kukutana katika maeneo mengi hapa nchini na kusababisha maeneo hayo kuwa na hali ya mvua. Hivyo usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, maeneo haya kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati maeneo ya Dodoma, Singida, nyanda za juu kaskazini mashariki, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani, Morogoro na maeneo ya Ruvuma, maeneo haya kutakuwa na hali ya mvua katika sehemu chache. Maeneo ya Lindi na Mtwara ndio maeneo pekee yatakuwa ni makavu kwa usiku wa leo. Wakati siku ya kesho, kutokana kuwa bado ukanda wa mvua unatarajia kuendelea kuwa katika maeneo ya nchi yetu, hivyo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya Katavi, Kigoma, Tabora na yale maeneo ya Dodoma, Singida, alikadhalika na maeneo ya Rukwa. Wakati huo katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na yale maeneo ya Morogoro, maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria hususani katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Mara pamoja na maeneo mengine hasa yapakaneo na maeneo hayo kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam mkoa wa Pwani na yale maeneo ya Lindi, Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Na kusii endelea kusikiliza na kufuatilia utabiri unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kila siku. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na siku mwema.
Na mtazamaji, kwa utabiri huo kutoka TMA ndivyo anavyotamatisha Tumaini Habari. Ni washukuru wale wote ambao wafanikisha Tumaini Habari kwa kufikia hapo ulipo. Kwa niaba ya mwenzangu Nicholas Kiroko, jina langu naitwa Frank Godfrey, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Television Tumaini. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, na kuaga kwa heri kwa wakati huu.